Naam, mtazamaji wa Kurasa Darasa, nimeamua kuvuka maji na nimekuja mpaka wilayani Ukerewe jijini Mwanza. Hapa niko katika kijiji cha Nkilizia, nyumbani kabisa kwa mzee Pius Msekwa, spika wa bunge mstaafu. Hapa nipo katika kukuletea uchambuzi wa vitabu hivi viwili, Uongozi na Utawala wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na Miaka 50 ya Uhuru, historia ya Tanganyika kisiasa hii. Na tutafahamu mengi katika Kurasa Darasa. Ungana nami Maureen Minanago, karibu tuende tukachambue vitabu hivi. Kampile Bwajasugu.
Washa tata.
Karibu katika Kurasa Darasa.
Asante sana kwa kunishirikisha.
Na hongera sana kwa kuwa mwandishi wa vitabu vingi sana.
Ndio kazi yangu, ndio kazi yangu.
Sasa viongozi wengi hawajaandika vitabu, wale wengi ambao walikuwa wamepitia katika mazingira fulani kabla na baada ya uhuru, ni wachache sana wameandika vitabu, wewe ukiwemo. Ni kitu gani kwanza labda kilikusukuma hasa kuandika vitabu? Kwa sababu ni vingi, hivi ni viwili tu, lakini unavyo vingi vimeandika historia tofauti kabla ya uhuru na baada pia. Kitu gani kilikusukuma hasa ukaanza kuwa mwandishi mzuri?
Asante kwa kunishirikisha katika kipindi hiki. Ni miaka yangu ya chuo, nilipokuwa kiongozi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, nikiwa vice chancellor wa chuo hicho.
Ndio.
Chuo kikuu, kazi kubwa ya chuo kikuu na walimu wake ni uandishi wa vitabu. Na kwa upande wa walimu wa chuo kikuu huwezi kupanda cheo mpaka uandike na uandike vitu vichapishwe. Publish or perish ndio msemo wa chuo kikuu, publish or perish. Kama hukupublish vitabu husogei mbele, utakwama. Kwa hiyo na mimi nikawa katika mazingira hayo, nikavutika kwamba na mimi kwa kuwa ndio makamu mkuu wa chuo, na mimi nishiriki katika harakati hizo za kuandika vitabu, ingawa sitafuti kupanda cheo kwa sababu mimi sio mwalimu pale, lakini ikawa katika damu yangu tu kwamba ni kitu kizuri kuandika, kuweka kumbukumbu ya mambo nayoyajua ili kuwasaidia watu wengine. Ndio ilikuwa motisha yangu kubwa hiyo. Mazingira ya kuwa chuo kikuu, chuo cha wasomi, kazi kubwa ikiwa ni uandishi wa vitabu na kupublish vitabu. Basi ndicho kilichonisukuma kuandika, ndiko nilikoanzia kazi ya kuandika. Ukishaanza kazi unaipenda. Sasa baadaye ndio nimeshatoka chuo kikuu, lakini matukio yalikuwa yanatokea baadaye, nikatamani kuyaweka kwenye maandishi. Historia ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar ni tukio lilikuja nimeshatoka chuo kikuu, kabla sijaenda chuo kikuu. Nikaona niliweka kwenye kumbukumbu ili ambao wanapenda kujua hasa ilikuwaje waweze kuyasoma kuliko kungojea kusimuliwa na walioyaona, hawatakuwepo siku zote.
Sawa sawa.
Ndio hiyo hasa. Na nilishawishiwa vile vile wakati rais anazindua kitabu cha Rais Mkapa, ndio akasema natoa wito kwa wengine wafate nyayo za Mheshimiwa Mkapa mstaafu, rais mstaafu, waandike kumbukumbu ya mambo walioyafanya katika nchi hii.
My Life My Purpose.
Hiyo ndio hadithi yake.
Uliogopa kuperish ukabidi upublish.
Niliogopa kuperish, nikaona ni publish.
Sawa sawa. Katika kitabu hiki hapa cha uongozi, naona katika ukurasa wa 10 umeelezea mambo mengi katika umefanya shughuli nyingi za utumishi wa umma, na moja ya vitu ambavyo umevifanya ni shughuli za bunge na za serikali moja kwa moja. Na nafahamu pia katika kitabu hiki umeelezea mambo mengi kwamba Mwalimu ndio aliyekufundisha vitu vingi vya kiserikali.
Kilichonisukuma mimi kuandika kitabu hiki ni kifo cha Mwalimu Nyerere mwaka 1999 alipofariki. Nikapata mawazo ya kuweka kumbukumbu za maandishi kuhusu nilivyomfahamu mimi, mambo aliyonitendea, mambo mazuri aliyonitendea na mambo mazuri aliyoitendea nchi hii katika kipindi chake cha uongozi. Ilikuwa ndio motivation, motisha yangu Motisha yangu ilikuwa ni hiyo kwamba niweke kumbukumbu kwangu mimi niliyemfahamu kwa karibu, ziwasaidie wale wengine ambao vizazi vitakavyokuja baadaye wamjue alikuwa ni mtu wa namna gani na alifanya nini kwa maendeleo ya nchi hii. Ndio ilikuwa motisha yangu mimi ya kuandika kitabu hicho. Kwa hiyo nikakiweka katika mfumo niliouweka wa kihistoria.
Umeelezea shughuli zako katika utumishi wa umma na umeelezea pia swala la wewe kuwa mbunge na shughuli zako pia za kiserikali kwa ujumla, na ulikuwa pia umeelezea kwamba mwalimu amekuwa mlezi mzuri kwako katika kukukuza ukawa mahiri na kutumikia umma vizuri kabisa. Sasa ningependa tu kufahamu yani safari yako na mwalimu ilikuwaje mpaka ukawa mtumishi mzuri wa umma mahiri kabisa.
Ilikuwa ni safari ndefu. Mwalimu kwangu alikuwa kwa Kiingereza anaitwa mentor, alikuwa ndio mlezi wangu kwa namna mbili, mlezi wangu kwa maana ya kunifundisha shuleni, lakini mlezi wangu kwa maana ya kunifundisha kazini na kuniwezesha kupanda ngazi na kufanya kazi za aina nyingi mbalimbali. Ndio maana ninapopata nafasi mara moja moja navaa shati la kumkumbuka Mwalimu Nyerere, picha nafuata na nyayo zake kwa kadri ninavyoweza, kama nilivyochomoza leo.
Sawa sawa. Naona kweli umetokelezea.
Kwa hiyo ndio hasa ilikuwa sababu yangu kubwa. Kwa hiyo alinisaidia katika mengi, katika wanafunzi kama nilivyoeleza kwenye kitabu hicho, alinifundisha shule ya Pugu miaka miwili ya darasa la 11 na 12, ndio tukamalizana kwa wanafunzi wa shuleni. Sasa ndio ikaja kipindi cha kazi, akanifundisha kazini kwa kuniteua kushika vyeo mbalimbali vya kuwa karibu na yeye kama msaidizi wake wa karibu. Vyote nimevieleza kwenye kitabu hiki. Kazi yangu ya kwanza ya katibu wa bunge ile niliipata kutokana na utaratibu tu wa kawaida wa kupewa kazi serikalini. Ndio kwanza nimemaliza chuo kikuu, narudi sasa Tanganyika kuwa mtumishi wa serikali. Nikakuta wale waliokuwa serikalini wakati ule, bado ni wakati wa ukoloni, ni mwaka wa 60 huu. Wakanipangia kwenda bungeni kuwa katibu msaidizi. Sasa hiyo ndio ikanikutanisha na Mwalimu Nyerere kwa mara ya pili. Yeye wakati ule ameshachaguliwa kuwa mbunge wa Dar es Salaam. Sasa mimi nakuwa katibu wa bunge, yeye ni mbunge. Kwa hiyo tukakutana tena hapo katika masuala ya kazi. Akaendelea kunisanifu utendaji wangu wa kazi ukoje. Basi ndio akaridhishwa na utendaji wangu wa kazi, ndio akaanza kuniteua katika nafasi zilizofuatia baada ya hapo, makamu mkuu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, yeye mwenyewe akiwa ndio mkuu wa chuo mwenye. Baada ya hapo akaniteua kuwa katibu mkuu mtendaji wa chama cha kilipozaliwa chama cha CCM, yeye mwenyewe akiwa ndio mwenyekiti. Tumeendelea hivyo hivyo kuwa karibu naye katika karibu miaka yote ya uongozi wake.
Niongelee tu swala zima la wewe kuwa spika kwa sababu nadhani ndio kitu ambacho kimekutambulisha zaidi. Katika kitabu hiki naona umeongelea pia sera ya hayati Benjamin Mkapa, ukweli na uwazi. Katika ukurasa 158 umeongelea hilo swala. Na katika ukweli na uwazi ni kipindi ambacho wewe pia ulikuwa spika kwa hiyo miaka 10 ambayo na yeye ndo alikuwa rais wa jamhuri kwa miaka hiyo hiyo 10, 95 mpaka 2005. Sasa sera hii ya ukweli na uwazi ilikuwa na changamoto gani katika utekelezaji wake? Hasa ukizingatia kwamba ilikuwa ni kipindi cha vyama vingi. Kulikuwa kuna changamoto gani katika kutekeleza hii sera?
Hiyo ni sera yake mwenyewe aliitamka kwamba mimi nitakuwa muwazi na mkweli katika uongozi wangu wa nchi hii, kwa maana ya kwamba serikali yake itakuwa wazi na alitekeleza kwa vitendo. Akawa ameweka utaratibu kwamba kila wizara kutakuwa na msemaji wa serikali kwa kila wizara mwenye wajibu wa kutoa maelezo kwa wananchi kila baada ya muda fulani, nadhani kila mwezi labda atoe maelezo wizara imefanya nini kwa maslahi ya wananchi katika mwezi ule. Na yeye mwenyewe akaanza hotuba za radio na television kuwaarifu wananchi za kila mwezi vile vile, kuwaarifu wananchi serikali imefanya nini katika kipindi hicho, Ndio uwazi aliokusudia kwamba serikali iwe wazi machoni pa watu, watu wajue serikali inafanya nini. Ndio ilikuwa uwazi na ukweli. Na ukweli maana yake ni kwamba usifiche kitu, wewe sema kweli tu. Kama kumekuwa na matatizo, eleza matatizo yaliyotokea na kwa nini yametokea. Na tatizo kubwa aliloliona yeye, kama ulivyosema, alikuwa ni yeye ndio wa kwanza kuongoza nchi katika mfumo wa vyama vingi. Tatizo aliloliona ni kwamba udhaifu wa vyama vya upinzani, udhaifu kwa sababu mwaka wa 95 ndio ulikuwa uchaguzi wa kwanza kwa mfumo wa vyama vingi. Walishindwa vibaya wa vyama vya upinzani, walikuwa hawajajijenga vizuri kwa wananchi, hawajajulikana. Kwa hiyo wakashindwa, wakapata wabunge wachache sana. Kipindi kilichofuata cha uchaguzi mwaka 2000 hali kadhalika wakawa hawajakomaa, na napo wakapata kura kidogo tu za wananchi, wakapata wabunge wachache hivyo hivyo. Kwa hiyo katika hotuba zake mojawapo ndani ya bunge akaeleza akasema, mimi kinachonisikitisha ni kwamba tuliweka mfumo wa vyama vingi, ilikuwa na ushindani wa kweli kweli, ushindani wa kutosha baina ya vyama hivi. Lakini hali ilivyo sasa hakuna ushindani wa kweli kweli. Ni Chama cha Mapinduzi tu kinachukua viti vingi bungeni. Sasa akasema basi inabidi sasa tujitahidi kuwahamasisha wananchi waone ukweli huo kwamba ushindani tuliokusudia haupo. Kwa hiyo waweze kuchanga wale ambao wako na mawazo tofauti na CCM waingie katika vyama vingine ili walete ushindani uliokusudiwa na mfumo wa vyama vingi.
Sawa sawa.
Ndio maelezo yake haya.
Sawa. Lakini pia nilipitia kitabu cha The Making of Tanganyika, kutengenezeka kwa Tanganyika. Na huko ndani niliona kwamba kuna namna fulani kuna wananchi wa nje ya Tanganyika waliweza kushiriki shughuli za kiserikali. Kwa mfano naweza nikamwona kuna Domo Kochi Budohi, yeye alikuwa ni wa Kenya, lakini pia kuna Dennis Phombeah, yeye alikuwa ni wa Nyasaland. Lakini katika kitabu chako hiki ukurasa wa 65, 66, umesema kwamba watu wengi cha uongozi na utawala, umesema kwamba watu ambao walikuwa sio Watanganyika walikuwa wanazuiwa kushiriki shughuli za kiserikali. Sasa ningependa kufahamu ilianzia lini ama kuna ni sababu gani walizuiwa na ilianza muda gani? Kwa sababu kwa nyuma naona walikuwa wanashiriki na mambo yanaenda kabisa.
Kitabu ulichokitaja cha The Making of Tanganyika kiliandikwa na Judith Listowel.
Ndio. Ndio.
Alikuwa mzungu mmoja hivi. Ni the making, yani ni katika kuitengeneza Tanganyika, ni kabla ya uhuru. Ni katika zile harakati za kuitengeneza nchi iliyoitwa Tanganyika huru. Kwa hiyo katika kipindi hicho kila aliyeweza kushiriki kusaidia harakati hizo aliruhusiwa, alishiriki. Wengi walishiriki, watu wa Nyasa, Wanyasa wengi walishiriki, na hata wengine wa kutoka Kongo.
Watu kutoka Kongo.
Ilikuwa ni kipindi cha harakati za kutafuta uhuru wa Tanganyika. Walioona wanataka kumsaidia Mwalimu Nyerere walikuja na wakaruhusiwa kushiriki kwa sababu ni katika mapambano. Huwezi kumwacha mtu ambaye yuko tayari kuongezea silaha katika mapambano hayo. Ndio tofauti iliyokuwepo. Sasa baada ya kupata uhuru, sasa nchi itajengwa na wananchi wenyewe wa nchi hiyo. Huwezi tena kutegemea wageni wa kujengea nchi. Ndio sababu ya tofauti unayoiona kwenye kitabu cha Listowel na vitabu vyangu mimi nilivyoviandika vyenye.
Sawa sawa.
Siweki mchango wa wageni kwa sababu hawakuwepo. Ilikuwa ni mchango wa Tanzania zaidi.
Kwa hiyo kikubwa hapo ilikuwa ni baada ya uhuru.
Vitabu vyangu vyote vinahusu baada ya uhuru. Cha Listowel, The Making of Tanganyika, ni kabla ya uhuru. Ndio tofauti hii.
Kabla ya uhuru. Sawa sawa. Nkilizia ni kijiji ambacho umekulia, umeishi hapa, umetoka kikazi, umerudi tena hapa. Sasa umeandika vitabu vingi vya kisiasa kwa sababu ni maisha yako, umeishi katika siasa sana. Lakini ningependa kufahamu, hauna mpango wa kuandika kitu kingine tofauti? Kwa sababu nafahamu pia ni mtu mzima na unafahamu mambo mengi kuhusiana na wilaya hii ya Ukerewe. Hujafikiria kuandika kitu chochote, labda tamaduni za Kikerewe na vitu kama hivyo?
Nilichoweza kukiandika baada ya kustaafu na kukaa Ukerewe nimekiweka kwenye kitabu changu hiki. Sehemu ya kwanza inaeleza mahala nilikozaliwa, profile ya Ukerewe, mahala nilipozaliwa. Sasa ndio sura ya kwanza. Mle nimeeleza tamaduni za Ukerewe, mbaya na zilizokuwa mbaya na zilizokuwa nzuri, na jiografia ya Ukerewe kwa jumla ilivyotawaliwa wakati ule na mazingira yake kwa jumla, yote nimeyaweka. Hakijatoka hiki kitabu, hakijatoka. Kwa hiyo ina hadithi zote zinazohusu Ukerewe. Profile ya Ukerewe iko mle.
Pamoja na wale wanaotengeneza mvua,
Wale wana tamaduni za kutengeneza mvua, sio kutengeneza, tunakuzuia mvua. Wako wanauzuia, kama ana shughuli yake hataki mvua imharibie, anafunga.
koki yake.
Na kwa hiyo yote yamo kwenye kitabu changu hiki.
Sawa. Na ni nini basi ushauri wako kwa wale waandishi, tuseme wanasiasa, lakini wanasiasa wachanga, kwa sababu nao wanatengeneza historia yao kwa sasa. Nini ushauri wako kwao kuhusiana na swala zima la kuweka kumbukumbu katika maandishi ili basi wanaofuatia na wenyewe vizazi vijavyo waweze kupata story kama tunavyopata sisi simulizi hizi?
Ushauri wangu ni ule ule wa marehemu Rais Magufuli alioutoa wakati anazindua kitabu cha marehemu Rais mstaafu Mkapa. Ushauri ni ule, alitoa hotuba nzuri ndefu, akasema waliopo sasa na wana uwezo wa kuandika na wanayo mambo ya kuandika kwa sababu wameyapitia, tafadhali tuachieni urithi huo, kwa sababu mtu akiondoka duniani urithi wake ni nini? Urithi wake ni yale maandishi aliyoyaacha. Sasa na kweli Mkapa ameshaondoka duniani, lakini aliyoyafanya tunayo katika maandishi, tunajua wote leo tu, vizazi vya leo na vya kesho na vya kesho kutwa. Ni kitabu hiki kinaeleza mambo, mchango wake aliotoa kwa taifa hili. Kwa hiyo wito ni ule ule tu. Mimi nimefuata wito huo na washauri wenzangu wengine wote wafuate wito wa marehemu Rais Magufuli. Wanaoweza kuandika wayaweke mambo walionayo wanayoyafahamu, wayaweke kwenye maandishi, iwe ndio urithi wao kwa taifa hili. Kwa mtangazaji.
Na mtazamaji wa Kurasa Darasa, naamini umejipatia mengi mpaka wakati huu, umejifunza mambo kadha wa kadha. Kikubwa ni kuendelea tu kufuata nyayo za wakubwa zetu. Wameandika simulizi mbalimbali na ni hazina hii imebaki katika vitabu ambavyo kila mmoja anaweza akajipatia kwa wakati wake. Mambo ni mengi lakini dakika ni chache. Ukijipatia vitabu hivi utasoma mwenyewe na utajifunza mengi sana ambayo yako ndani yake.
Labda niongezee hapo umuhimu wa kuacha kumbukumbu. Nimetaja eneo la marehemu Rais mstaafu Mkapa, lakini eneo la baba wa taifa mwenyewe ambaye ndiye mwanzilishi wa nchi hii, ndiye aliyepigania uhuru wa nchi hii na ndiye aliyeweka misingi ya utawala wa nchi hii, ambayo misingi hiyo tunaendelea nayo mpaka leo. Ni muhimu sana kuwa na kumbukumbu za Mwalimu Nyerere. Sasa bahati njema kumbukumbu hizo zimeandikwa katika vitabu. Yeye mwenyewe hakufanikiwa kufanya kazi hiyo alipokuwa bado hai, lakini wasomi wengine baadaye wamejitokeza wakamwandikia kwa kuwa. Sasa hii ndio tatizo la kumwandikia mtu ambaye hayupo, sio mwenyewe, lazima uulize wale watu. Sasa humu ni maelezo ambayo yametokana na watu wanaomfahamu Nyerere kwa karibu na wameweza kuyaweka katika maandishi haya, lakini ni kumbukumbu nzuri aliyoyafanya Mwalimu Nyerere katika maisha yake. Maisha yake binafsi ya utoto wake wamekiandika katika volume tatu, ni makubwa, ma volume makubwa, volume ya kwanza, ya pili na ya tatu. Ya kwanza inaeleza miaka ya mwanzo ya maisha yake, utoto wake, naye alivyosoma, elimu yake, yote yote ya maisha yake binafsi ya mwanzoni. Halafu inakuja volume inayoeleza harakati sasa za kutafuta uhuru, alifanya fanyaje, alishirikiana na nani na nani waliomsaidia. Iko volume ya pili. Na volume ya tatu sasa inaeleza mahusiano yake na maendeleo ya ukombozi wa Afrika, Pan-Africanism.
Ile na nayo kuna sura mle zinaeleza mchango wake katika ukombozi wa Afrika. Yani, ni maeneo hayo matatu, ukombozi wa Tanganyika na baadaye ikawa Tanzania na ukombozi wa Afrika. Hayo mambo makubwa aliyoyafanya Mwalimu Nyerere bila kuwa katika kumbukumbu za maandishi, wengi hawatayajua, vizazi vya sasa na baadaye visingeweza kujua. Hiyo ndio inasisitiza umuhimu wa kuwa na kumbukumbu za matendo ya viongozi wetu. Sasa kwa hawa waliotangulia tayari Nyerere, kumbukumbu za Nyerere tunazo, kumbukumbu za Rais Mwinyi tunazo, kwa sababu na yeye amezindua kitabu chake, kimezinduliwa si muda, ni mwaka huu huu tu. Kwa hiyo na Rais Mkapa, hao watatu wa mwanzo tunazo kumbukumbu zao. Nadhani ninavyofahamu mimi, Rais Kikwete naye yuko njiani anaandika kumbukumbu za mchango wake kwa nchi hii. Anaendelea kuandika, huwa tunawasiliana kwa simu, mengine akiyasahau ananiuliza mimi nimsaidie kuyakumbuka. Kwa hiyo ninajua naye yuko katika harakati hizo hizo za kuandika,
Kuweka hazina hii.
kuongeza hazina ya kwa hiyo ni jambo zuri nadhani tuige wengine, viongozi wengine wote na washawishi waige mfano huo. Ni hazina nzuri, ni mchango mzuri kwa nchi yetu kwa siku za baadaye.
Sawa, na kwa kumalizia basi umeonyesha umuhimu wa kutunza kumbukumbu, kuweka kwenye maandishi, lakini vipi kuhusu kusoma? Nafahamu umesoma vitabu vingi, maandishi mengi, ndio maana umekuwa na uwezo mkubwa wa kuandika. Sasa unawashauri vipi wananchi kwa ujumla juu ya swala zima la kujisomea?
Kusoma ni hulka ya mtu. Ni utamaduni, kuna reading culture inaitwa, ni utamaduni wa kusoma vitabu. Hiyo ni mtu binafsi kwa kweli, huwezi kufundishwa shuleni au kufundishwa na mtu mwingine. Na ile ari ya kujisomea vitabu ile unaijenga mwenyewe, ile unaijenga mwenyewe. Tunachoweza kusema sisi wengine tuliokwisha jenga ari hiyo ni kuwashauri na wengine nao wawe na ari ya kusoma vitabu. Unajiendeleza mwenyewe kiakili, hata kama hausomi kwa ajili ya kuandika, lakini soma tu kwa ajili ya maarifa yako mwenyewe. Wengine wanasoma vitabu vya hadithi, vinamchangamsha tu, vinamchangamsha kwa ubongo, akili yake inachangamka. Ndio kusoma ndio lishe ya ubongo. Kusoma ina faida zake nyingi. Kwa hiyo ni vizuri kujenga hiyo utamaduni wa kusoma vitabu. Tunaweza tu kuhimiza, huwezi kumlazimisha mtu asome, lakini ni vizuri kujenga utamaduni wa kusoma vitabu kwa kujiongezea maarifa wewe mwenyewe. Ndio.
Wasemezya.
Wasemezya kusima.
Sibemo.
Wasemezya.
Sawa, mtazamaji, hiyo ilikuwa ni ishara tu ya kushukuru. Nimesema kwa Kikerewe kwamba asante, tutaonana. Na mtazamaji wa Kurasa Darasa, tunahitimisha kipindi chetu na tulikuwa tu tunaangalia vitabu hivi viwili, Uongozi na Utawala wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tumegusia kurasa tofauti tofauti humu ndani, lakini pia tumeangalia kitabu cha miaka 50 ya uhuru katika historia ya siasa hapa Tanzania. Kimeandikwa na Pius Msekwa ambaye alikuwa spika wa Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mstaafu huyo. Na sina mengi ila umemsikia mwenyewe amezungumza na ameelezea faida za kujisomea. Kuna umuhimu sana wa kuandika, kuweka historia katika maandishi kwa sababu inawajenga wengi kama sisi tumeweza kusoma na kupata maarifa kutoka kitabuni, kutoka vitabuni kwa ujumla. Na basi nikuachie hayo. Najua yako mengi, ukisoma vitabu utayapata mengi kutoka vitabuni, lakini muda wetu ulikuwa ni mchache. Tumeishia hapo kwa leo. Hadi wakati mwingine, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea, na kwa niaba ya mpiga picha Humphrey Samuel, mwongozaji wa kipindi hiki Chacha Maginga na wengine wote, timu nzima ambayo imeweza kufanikisha kipindi hiki, kwa heri kwa sasa.